Zuchu amefunguka mengi kuhusiana na mahusiano yake na Diamond Platnumz kama mume, lakini pia kama bosi, lakini pia amezungumzia na kazi yake na maisha halisi aliyokuwa nayo kwa sasa mara baada ya kuolewa. Unafahamu sasa hivi status imebadilika, eh? Licha ya kwamba wengi tulikuwa tunaelewa kwamba Zuchu ni mpenzi wa Diamond Platnumz ama Diamond ni mpenzi wa Zuchu, ni watu ambao wako kwenye mahusiano, lakini mara baada ya kuingia kwenye ndoa unaelewa mambo mengi sana huwa yanabadilika, mambo yanakuwa yanaongezeka, lakini zaidi mnakuwa mnaishi pamoja na kupika na kupakua pamoja. Mara nyingi sana watu wanasema ukiwa na mahusiano na bosi kuna kanidhamu fulani hivi kanabadilika, yani unakuwa hauna utii, unadekadeka, yani kuna vitu fulani hivi ambavyo huwa vinajitokeza kiasi cha kwamba hata ule uchapakazi unapotea. Na hili limekuwa ni swali ambalo watu wengi sana walikuwa wakijiuliza kwamba Zuchu anaweza kuhandle vipi mahusiano na juhudi zake kwenye kazi bado hazijashuka, tunaendelea kumuona vile vile licha ya kudate na bosi. Lakini vipi kuhusiana na yeye kuacha kazi kwa Diamond Platnumz bana? Maana kipindi kile watu pia walikuwa wanasema Diamond hawezi kumwacha Zuchu kwa sababu anaamini kwamba atakapomwacha Zuchu basi kuna namna Zuchu pia atatimka WCB, alafu Diamond ndo mtu ambaye anamtegemea Zuchu kwa sasa. Zuchu amekiri kwamba yeye bado yupo sana kwa Diamond Platnumz bana. Amefunguka mambo mengi sana kupitia interview ambayo ina trend kwa sasa alifanya na BBC. Of course ni mara baada ya kwenda kule nchini Kenya. Yes, nakumbuka hii nguo ambayo amefanyia hapo interview alivaa kule Kenya alipokuwa anahojiwa vile vile. Kwa hiyo amepata kufunguka mengi zaidi na ambayo hatukuwa tukiyafahamu. Anakuambia Diamond Platnumz huwa anamkaguaga kazi zake. Yes, sio kwamba anamsimamia kwenye kila kitu. Yaani yeye anapokamilisha kazi basi ndipo ambapo Diamond Platnumz anachukua huo muda kwa ajili ya kumkagua. Lakini kuna wengine pia wanajiulizaga kwamba yeye kama mwanamke Zuchu anawezaje kuhandle maisha yake bana ya ubinti. Yaani ni kitu gani unamuona sometimes Zuchu unaweza kumuona kama ni wa kiume, sometimes Zuchu yani vitu anavyovifanya ni tofauti na vya mtoto wa kike. Watu wanaamini watoto wa kike ni watoto yani legelege sana. Kwa hiyo Zuchu anakuambia ukifanya kitu ambacho unakipenda hauwi kama mtumwa. Yes, kwa hiyo sio mtumwa, anafanya vitu ambavyo anavipenda. Kwa hiyo havijambadilisha tangu alivyokuwa Zuhura. Kilichombadilisha tu ni kwamba ametoka kwa mama, sasa hivi anajitegemea, lakini anafanya kazi zake vile kwa kuzipenda. Anakuambia Diamond Platnumz huwa anamkataza kuzungumzia kazi nyumbani. Unajua kazi ni ofisini, ukiwa nyumbani ni nyumbani. Na ndio maana kuna baadhi ya waume ama baadhi ya wake huwa hawapendi kuwaona wapenzi wao ama wenza wao wakiwa busy na kazi hata wanapokuwa nyumbani. Unajua kuna wengine wakiwa nyumbani bado utakuta na PC busy busy, wanakuambia boss, anakuambia assignment nini. Ni sawa tunaelewa, lakini kuna namna hivyo unajisikia vibaya kwamba ni ofisini afanye kazi na nyumbani tena asinipe muda mimi kama mtu wake afanye kazi. Kwa hiyo Zuchu anakuambia sometimes anakuaga na malalamiko ya lebo ama kazi, lakini kwa kuwa wapo nyumbani, kwa hiyo akimlalamikia bosi wake Diamond Platnumz Diamond anamkataza, anamwambia hapana, hapa nyumbani mimi ni mume sio boss. Kwa hiyo habari za kazi tuzizungumzie ofisini na wala sio nyumbani, unaelewa? Kwa hiyo Diamond anamkatazaga Zuchu kuzungumzia mambo ya kazi wanapokuwa nyumbani. Anamwambia hapana, yani hapa ni nyumbani, mimi ni mume na wala sio bosi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo wanaishi. Na vile vile kuna watu wengine wanajiuliza pale Zuchu atakapokuwa na mtoto, je, utendaji kazi wake utapotea? Mastaa wengi sana ambao tunaona ambao wamepata watoto lakini bado wanaendelea na shughuli. Mfano mzuri ni Nandy. Nandy, yani mpaka mimba iko na ukubwa, yani kubwa kabisa, inaonekana ni mjamzito, lakini Nandy alikuwa akiperform. Mpaka watu wakawa wanasema kwamba huyu Nandy mtoto atakayemzaa basi hakika atakuwa naye pia ni mwimbaji, kwa sababu kuna namna alikuwa anaenda naye kwenye performance, mtoto akiwa tumboni na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa Zuchu pia watu wanajiuliza bana, kama halijabadilisha yeye kuingia kwenye ndoa bado ameendelea kuwa mchapakazi na ubunifu na mambo mengine kama hayo, yani sio anadekadeka hataki kazi kwa kuwa tayari ameshaolewa. Basi pia so Zuchu swala la kuwa na mtoto yeye alitomzuia bana kwenye kazi zake. Anakuambia hata kama atakapokuja kuwa na mtoto basi wapo walezi watakaomlea huyo mtoto. Anaweza hata akampeleka kwa bibi bana, mama yake ambaye ni Mama Zuchu bana, Malkia wa Mipasho atamlea mjukuu, then yeye ataendelea na kazi. Of course amezungumza vitu vingi sana lakini moja zaidi anakuambia kwamba yeye kuondoka WCB yani bado sana. Of course walioondoka ni sawa, anawatakia heri kwa sababu mwisho wa siku mtu ukikua unajiona kabisa unaweza kujitegemea, basi unaweza ukaenda kuanza maisha na kuendelea kujitegemea, huwezi ukalelewa siku zote. Kwa hiyo Zuchu pia anakuambia hata walioondoka hajui yani mikataba yao ilikuwaje. Kwa hiyo kwake anaona tu ni jambo la heri, ila yeye kuondoka WCB hawezi kuondoka kwa sababu bosi yuko naye chumbani. Bana, yani bosi yuko naye chumbani. Sasa naachaje kazi wakati bosi wangu ni mume wangu? Kwa hiyo kama ni kazi tutapambana wenyewe kuifanya, tutapambana wenyewe kuisogeza hata kama hakuna watu wengine watakaojiunga WCB, wao wenyewe wawili wanatosha. Kwa anakuambia kwamba bosi naye yani chumbani, bosi naye sehemu zote. Kwa hiyo yeye anakuambia kuondoka WCB hatoweza kutoka. Ni maneno ya Zuchu, anakuambia ni bado sana, yani bado yupo WCB, hawezi kuondoka leo wala hawezi kuondoka kesho kwa sababu bosi. Ni maneno ambayo ameyazungumza Zuchu kupitia hiyo interview. Amezungumza waziwazi kuhusiana na mahusiano yake na mume wake Diamond Platnumz, lakini uhusiano wake na lebo yake katika mahojiano hayo ya BBC. Kwa hiyo anakuambia hivyo, yani kwamba kuhusu vipaumbele vya kuelewa, Zuchu anakuambia ni kwake kuolewa hakujabadilisha kitu chochote kile. Kwa hiyo Diamond yani akiwa nyumbani yeye ndo anakuwa ni kichwa yani cha familia, yani kwamba yeye ndo namba moja. Na wakati mwingine hata Diamond, hata yeye Zuchu akiwa na malalamiko ya kazi, Diamond anamkataza, anamwambia hapana, hapa ni nyumbani, mimi ni mume na wala sio bosi. Kwa hiyo mambo ya kazi, mambo ya nini, basi apeleke huko ofisini na wala sio nyumbani. Wengi sana wamekuja kucomment hapa, unaona. Yes, yani amekuwa amecomment na vitu vingine kama hivyo, lakini huyu alicomment akasema naomba tu aniambie hawa walifunga ndoa lini, kwani mbona maneno ya ndoa yamekuwa mengi? Mwenzetu sijui yuko dunia ngapi jamani. Yeye hajui kama Diamond Platnumz na Zuchu wamefunga ndoa, ila anaonaona tu maneno kwamba yanakuwa ni mengi. Diamond na Zuchu bana wamefunga ndoa, ila watu wameitafsiri ni kama ndoa ya mkeka, wanaita nikaa, yani ndoa ile ya Kiislamu kabisa imefanywa, sema reception ndio bado mpaka sasa hivi. Of course, yani ile sherehe yenyewe ile ndio bado mpaka sasa hivi. Kwa hiyo iko hivyo kwenye comment hapa, wengi kuna waja ambao bado wanagoma kabisa kuelewa ama kuamini kama Diamond kweli kabisa alimuoa Zuchu. Mwingine alicomment akasema Diamond leo anaitwa mzee mapenzi kome. Mwingine alicomment akasema I can listen to Zuchu interviews all days. Mwingine alicomment akasema huu ndio wakati sahihi wa kuuliza kitu chako used ambacho hautumii, leta kwetu. Lakini mwingine alicomment akasema wajifunze kuuliza maswali wa bongo wajue, wanajua kuuliza. Lakini mwingine alicomment akasema safi sana kwa wote, msanii na mtangazaji. Wengine wanasema you are lying, kwamba anamwambia Zuchu anadanganya. Mwingine anasema hadi raha kumsikiliza Zuchu akihojiwa. Zuchu huwa anajibu. Yes, kuna majibu fulani hivi ambayo Zuchu huwa yuko nayo. Yaani anaenda direct kabisa, yani apepesi. Utafikiri alikuwa anajua vitu ambavyo anaulizwa. Mwingine alicomment akasema du, kwa nini watu ambao hawajaenda shule wakijua Kiingereza wanakuwa too much kwenye kubonga? Mwingine alicomment akasema kwani kichwani kavaa nini jamani? Huyu anasema girl you need a designer, yani kwamba anamuona kama hajatokelezea hivi kwenye mavazi yake. Mwingine alicomment akasema wote wametoboa pua, sasa ni mtu na mke mwenzie, ila ni mume na mke. Sijajua amemaanisha nini, lakini hizi ndio comments ambazo so far zinaonekana hapa kwenye hii posti, lakini posti ambayo imesambaa sana. Yes, imesambaa sana ikionyesha namna ambavyo Zuchu anazungumzia kwamba yani yeye Diamond ni bosi wake, kwa hiyo hatoweza kuondoka WCB. Yes, yani kuna namna bado ataendelea kupiga kazi, yani ya wengine tu atatoka, lakini yeye bado yupo sana, yani bado yupo sana, na wala yeye kuwa mke hakujamzuia vyovyote vile, hakujambadilisha vyovyote vile yeye kuendelea kuimba ama kumbadilisha vyovyote vile kiuchapakazi na mambo mengine kama hayo, kama wengine wanavyodai kwamba ukiwa kwenye mahusiano na bosi kuna namna yani ulegevu legevu, lakini Zuchu tumemwona namna ambavyo anapambana na anakwambia when it comes to kazi yeye anafanya mwenyewe, yani lebo inampa tu pesa kwa ajili ya kufanyia project, lakini sio kwamba kila kitu anafanyiwa, yani sio kwamba Diamond ndo anamfanyia vitu Zuchu. Zuchu anafanya anakamilisha, Diamond anakuja na final say mara baada ya kusikiliza. Kwa hiyo sio kwamba eti anapewa na Diamond hadi idea hadi nini nini, yani kuna namna anapambana mwenyewe kwa nafasi kubwa sana. Huyu hapa ni Zuchu na interview yake ya BBC. Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia.